Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada ya kuipa IHEFU pointi 3 dhidi ya klabu ya Young Africans kabla hajatupiwa vilago vyake, kocha mkuu wa klabu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema hana pressure na mchezo ujao licha ya kuwa na matokeo mabaya, huku akidai kuwa hawaogopi Young Africans. Mtibwa Sugar itakuwa ugenini Jumamosi dhidi ya klabu ya Young Africans ambao wanarudi kwenye ligi baada ya kukosekana kwa muda kutokana na kubanwa na ratiba ya klabu bingwa barani Afrika. Katwila aliyejiunga na timu hiyo Oktoba mwaka huu akitokea klabu ya IHEFU ameiongoza katika mechi 6 na kushinda mechi moja tu. Ameviambia vyombo vya habari kuwa wanaendelea na maandalizi ya kuhakikisha kikosi kinarudi kwenye ushindani bila kujali watakutana na mpinzani gani. Akizungumza na waandishi wa habari, kocha huyo amesema timu hiyo haina mwenendo mzuri, hivyo ni lazima afanye kazi ya ziada kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bila kuhofia mshindani wao, huku akisisitiza kuwa mbinu ya maandalizi bora ndivyo kitakavyoamua matokeo. Tutaingia kwa kuwaheshimu Yanga Jumamosi na sio kuwaogopa. Tunacheza na timu yenye wachezaji 11 kama sisi na changamoto tunayoipitia ni kipindi cha mpito. Timu nyingi huwa zinapitia nyakati ngumu kama hizi. Matokeo haya hayanifurahishi, hivyo nimeandaa programu maalum ya mazoezi ili kuwapa wachezaji muda zaidi wa kuongeza nguvu pamoja na viwango vyao. Kocha huyo pia amesema anataka kuiona klabu ya Mtibwa Sugar ikiendelea kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kupanda juu katika msimamo. Katika msimamo, Mtibwa Sugar inaburuza mkia ikiwa na pointi 5 tu baada ya kushuka dimbani mara 12. Kocha huyo aliongoza Mtibwa Sugar kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Geita Gold kabla ya kufungwa bao 1-0 na klabu ya KMC ama Kino Boys. Kisha akaenda kupoteza 2-1 dhidi ya JKT Tanzania na kukubali kipigo cha mabao 5 dhidi ya Azam Football Club, huku ikikubali kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Tabora United na kisha kuchapwa 1-0 na klabu ya Namungo. Je, unahisi kocha Zuberi Katwila anaenda kufanya muujiza ambao aliufanya akiwa na klabu ya IHEFU kwa kuifunga klabu ya Young Africans mabao 2-1 huko jijini Mbeya kule Highland Estate, au ni Young Africans inaenda kuibuka bora dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo inaonekana kwa sasa kwenye ligi ni Dhohof bin Hali ambao mpaka sasa wanaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania? Mimi ni Raymond Elias, napatikana katika mitandao yangu yote ya kijamii kama ASAP_Raymo, lakini pia PM tunapatikana huko kama PMTVTZ, lakini pia usahau kuacha comment, kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo pia tunapatikana kama PMTV Tanzania. Hii ni PMTV.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.